Nikachukua pete yangu, nikavaa, nikanena maneno yangu, nikapanda zangu kitandani. Nilipopanda kitandani nikasogea kama pembeni hivi. Basi ile picha ilivyokuwa moja kwa moja ile pete ikaamuru ikamleta mke wake pale pa. Akalala pale kitandani. Kwa kweli iliniuma na nilikuwa naumia kuona vile mchezo unavyoanza pale, anavyofanya, anamuingilia mke wake na mke wake anavyolalamika. Yaani yule dada alikuwa analalamika, analalamika, analia kiasi.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogeza taarifa, matukio ambayo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na dada wa Oman, alikuwa mfanyakazi wa ndani wa Oman. Baada tu ya kusikiliza kile kisa ambacho kilimkuta akiwa Oman, tukaamua tuendelee na mwendelezo wake, au sio bwana? Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa tu maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Tupo na mwendelezo baada tu ya kusimulia mkasa ambao alikutana nao akiwa Oman, akiwa ni mfanyakazi wa ndani. Mambo vipi?
Safi.
Wema?
Kwema.
Habari za siku?
Salama, si kwako?
Niko poa kabisa. Mambo nani?
Tunamshukuru Mungu kama hivi mambo yanaenda, alhamdulillah. Yeah.
Okay, tuliishia pale ambapo uliamuru pete yako ifanye kile kitendo ambacho bosi wako wa kiume alitaka akufanyie wewe, hasa kwa vile ulikuwa na pete ambayo ilikuwa na uwezo. Kwanza kabisa tutaka tuanzie hapo, ilikuwaje kwaje?
Kweli bosi wangu alikuja kwa sababu yeye alikuwa ametengeneza mahusiano na mimi. Lakini mimi nilikuwa siko tayari kutengeneza mahusiano na yeye kwa sababu mimi pale nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kufanya kazi. Kama vile awali alikuja ndani kwangu kunitaka mimi kimapenzi tena kwa mara ya pili. Kunitaka kimapenzi na maana alikuja kuniomba aniingilie utofauti wa mapenzi wa kawaida na kivingine. Kwa kweli kusema kwa Mungu, kile chokopo ananiambia mimi nifanye mapenzi tofauti na mapenzi haya ya kawaida ambayo tunazoea sisi, kwa kusema kwa Mungu, yani nilikuwa siko tayari kukifanya kile kitu mimi. Yani kwa siko tayari. Basi alivyoniambia kweli alinibembeleza kwa muda sana kwa mimi nikubali kile kitendo. Kwa sababu mimi nilikuwa nasikia yani si kukipendelea kile kitu kukifanya. Nilikuwa na pete yangu nikasema leo kwanza kwa sababu baba anakuwa analeta mazoea kwangu, ngoja niamuru pete nione ina kiwango gani kama mama mkubwa alivyoniambia kwamba itanisaidia. Kweli mimi nikamwambia basi ngoja nikajisaidie niwe tayari tuje kufanya. Akanambia basi haina shida. Yeye nimemwacha kwenye hali ya kujiandaa na alifanyia maandalizi. Kweli mimi nikaenda bafuni nikasogea kama pembeni. Nikachukua pete yangu, nikavaa, nikanena maneno yangu, nikapanda zangu kitandani. Nilipopanda kitandani nikasogea kama pembeni hivi. Basi ile picha ilivyokuwa moja kwa moja ile pete ikaamuru ikamleta mke wake pale pa. Akalala pale kitandani, vile vile yupo hana kitu. Akawa kwenye mapenzi kama unavyojua huwezi mara moja kwa kurupuka haraka haraka mtu mkawa mnafanya kitendo. Kweli akawa anatengeneza hali ya kumbembeleza, kutoma sana toma sana kama hali unavyojua kwenye mapenzi. Basi mwisho wa siku akawa anatenda kitendo kumuingilia ule mke wake. Kwa kweli mimi nilivyokuwa pale pembeni, kwa sababu mimi ilivyoletwa mke wake mimi nilitolewa, nilikaa pembeni. Pale pale niliposogea, ina maana nilikaa tu pembeni naangalia kile kitendo kinachofanyika. Kwa kweli iliniuma na nilikuwa naumia kuona vile mchezo unavyoanza pale, anavyofanya, anamuingilia mke wake na mke wake anavyolalamika. Yaani yule dada alikuwa analalamika, analalamika, analia kiasi cha kwamba mimi nikawa vile hali ninavyokuta mwanamke mwenzangu analalamika vile, yani pale pale mimi nikajichukulia kwamba ina maana yule anaumia kiasi gani mpaka anafikia hatua ya kulalamika vile, au anapata maumivu gani, mbona analalamika sana, au huku na huku kuna utofauti gani? Ina maana huku kuna maumivu tofauti na ambaye tulipopazoea. Maana kwa hali ile analalamika, mimi nikawa najiuliza maswali, mbona analalamika sana, kwa ni hali ya maumivu, kwenye hali ya kuumia.
Nikachukulia mfano, ina maana yule mke wake analalamika vile na anapitia maumivu makali. Je, mimi anavyonitendea kile kitendo, ina maana mimi si ndo ningekuwa naumia? Au mimi ndo ina maana maumivu yale, ina maana mimi ningekuwa nayapitia mimi? Kwa kweli sikutamani ile hali kuiona pale naendelea, lakini kwa sababu ndo kile kitendo kinafanya nini? Kinafanyika. Kweli nikawa bado nashangaa mwanamke mwenzangu analalamika, analia, anaugulia maumivu makali. Basi yule baba akawa anaendelea huku anambembeleza taratibu, au yani anajikuta ana mtu anambembeleza ni tofauti na mimi. Kwa kweli unajua mtu anakubembeleza kwenye hali ya mahaba, lakini unapata maumivu. Sijui kwa kweli alikuwa anajisikiaje. Kweli walivyomaliza pale, mimi nikanena maneno nilivyoona kwenye hali yule baba kwenye hali anafikia mwishoni, nikanena maneno yangu, ile picha yule mwanamke akatoka. Ina maana nikarudi kwenye hali yangu mimi. Kweli yule baba alivyotoka pale akawa ananibembeleza. Kwa kweli vile anavyokuwa anambembeleza, mimi nikawa moyoni yani naumia, nilitamani kama yule baba sijui nimchukue, yani nimfanye nini. Yani nikawa nashindwa, yani niko natamani kama kuwe na kitu nimdhuru, kwa sababu najua namfanyia mwanamke mwenzangu na kwenye hali ile analalamika. Kwa kweli sikuweza, nikawa sina jinsi. Kweli akawa ananibembeleza sana, ananipa pongezi, ananipa hongera, ananiahidi mambo mengi, zawadi nyingi. Basi alipomaliza pale yule baba kwa usiku ule, kwa sababu tulikuwa tunatumia kwa masaa ili mke wake hasijue chochote. Kweli yule baba akatoka, akaondoka, akaniacha. Yeye alivyoondoka kwa kweli mimi huku nyuma, japokuwa ndio kuna vitu mimi vikawa vinanisaidia, lakini mimi nikawa na huzuni. Yaani nikawa vitu vile kwa kweli vinaniumiza. Kweli badala asubuhi kulivyokucha mimi nikaamka, lakini nimeamka nipo yani mtu kidogo kama mwenye simanzi. Nikatoka nikaendelea na shughuli zangu kwa muda huo huo. Kusema kwa Mungu, dada sio kawaida yake kuamka kwenye hali ile ya masaa kupita. Maana dada mtu analala lakini kwenye saa 3 anaweza kufanya nini? Akaamka, akaendelea na akamtengea chakula, akanywa chai, akamaliza akaendelea na shughuli zake. Basi ina maana kwa muda ule mimi nilokaa, ina maana masaa akawa anaenda, dada akawa amki. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa najua kitu gani kinachoendelea, lakini sijajua kama dada ameamka kwenye hali ya maumivu. Lakini vile dada alivyoamka asubuhi, nikawa namuona kwenye hali ya utofauti. Yaani kwenye hali ya utofauti. Ina maana yani katika kutembea najua kabisa kwa sababu yule dada alikuwa ni mjamzito. Alikuwa kwenye hali ya mimba. Na vile tumbo lilivyokuwa kubwa, akawa anaamka, anakuja kwenye hali ile ya maumivu kidogo, kimwambia yani leo najisikia vibaya. Leo mimi najisikia hivi, mbona leo nimechoka, najisikia ni akawa kwenye hali ya maumivu. Yani unajua kabisa kwamba huyo mtu yupo kwenye hali ya maumivu, anaumia, ila anashindwa. Sisi wafanyakazi kwa sababu tumechukuliwa wale wenzetu mabosi, hawezi moja kwa moja wakaja kukwambia labda mimi najisikia hivi au naumwa hapa. Lakini kwa vile vile nilivyomuona analalamika, anaumia, kwa mimi najua kabisa hapa kimetendeka kitendo gani, ila yeye hafahamu kitendo gani kimemtokea. Nikawa namwangalia kwenye hali ya huruma, umeona? Na nilikuwa namwangalia kwenye hali ya huruma kwa sababu alikuwa kwenye hali tofauti, alikuwa kwenye hali ya ujauzito. Basi ikabana, yani vile alivyokuwa kadri anavyoenda kuumia maumivu anazidi, kwa sababu yeye alikuwa kwenye hali ya ujauzito na alikuwa yupo karibuni kujifungua, alikuwa bado siku 10 aende kujifungua. Lakini kusema kwa Mungu ilikuwa inaniuma, lakini nilikuwa sina jinsi, kwa sababu na mimi nilikuwa nimekabidhiwa kile kitu, na mimi nilikuwa na kwanza nakifanyia majaribio ili nione kile kitu kina mwongozo gani kwangu. Basi ikawa dada akawa, yani kuanzia pale dada ndo kaanza kuishi kwenye hali ya matatizo ya maumivu. Kweli kukaa kama siku 3, yule baba akaja tena kwangu mimi chumbani tena. Akaanambia, vipi? Mbona uko hivyo? Nikamwambia amna, mimi nikaa namwangalia dada, mbona namuona yuko tofauti? Akanambia amna, dada yako ana shida tu, si unajua kwenye hali ile ya ujauzito. Kwa hiyo mimi ina maana katika hali yake ile ilivyo, mimi nimehamia kwako, ina maana utakuwa unaniendo. Nikamwambia sawa, lakini kwa kipindi hichi mimi sina furaha kurudiana tena kufanya mapenzi na wewe. Bwana, mimi ataniendo nani? Inabidi wewe mimi ndo kama mke wangu mundani wa pili uniendo. Nikamwambia baba, mimi siwezi tena. Akaniambia uwezi, yani kwanza sawa uwezi, lakini mimi sijajeko unavyotaka wewe. Mimi nimekuja kukupa pongezi. Yani Kwa kweli katika wafanyakazi wangu wote waliokuja humu ndani sikuweza kuona kitu alichonipatia wewe. Yeye una utofauti kabisa. Kwanza wewe una utofauti mkubwa na mke wangu. Yaani kwa kweli vile vitu alivyokuwa ananiambia mimi pia vikopo vinafanya nini? Vinaniumiza. Ila yeye afanye nini? Hafahamu. Kweli mara kidogo akaondoka, kwa sababu yeye alikuja kwenye hali ya kunipongeza kile kitu nilichompa. Akaondoka. Kuondoka basi kafika kwenye hali kama ya siku tatu, dada maumivu, maumivu, maumivu. Ikawa imepata, yani yale maumivu ikafikia hatua kwamba hali ya kujifungua imefika. Basi namuona dada analalamika, analalamika. Basi na kwa siku hiyo ilikuwa ya weekend, baba yupo nyumbani. Kweli alivyomuona mke wake anazidi kulalamika, anazidi kulalamika, na unajua analalamika mpaka sauti inatoka chumbani inatoka nje. Nikajua kwamba huyu mtu anaumia. Kweli wakatoka, akaenda kwenye gari yake, akafungua mlango, akamchukua mke wake, namuona anatoka na mke wake, na amrishwa tuchukua mabegi peleka kwenye gari hivi na hivi. Basi nikachukua yale mabegi nikapeleka kwenye gari, wakaondoka na mke wake. Nikasema ina maana dada huyu anaumwa anaondoka kwao au aidha anampeleka hospitali, kwa sababu walikuwa hawanifahamishi chochote, wao maamuzi yao wanachukua wenyewe kama wao. Basi ilivyotoka pale mimi nikatoka, kwa sababu mwenyewe nina shooting kamera yangu ndani inanieleza, mimi nikawa nachukua picha kutokana nini kwenye pete yangu. Basi nikawa wale walivyoondoka nikawa naamuru pete yangu inioneshe mambo yanayotokea, kwa sababu tena nikawa naishi kwenye hali ya hofu. Basi nilivyoamuru pete yangu ikawa inanionyesha kwamba yule baba amemchukua mke wake amempeleka hospitali. Lakini kumpeleka hospitali kule, yani yule dada yupo kwenye hali mbaya ya uchungu. Basi alivyokuwa kwenye hali ya uchungu yule mwanamke, yani uchungu mkali. Uchungu mkali, basi ikabidi yule baba ampelekee hospitali. Kumpeleka hospitali, basi ikabidi yule daktari alipofika pale akampokea yule dada, kumpokea akamuingiza ndani. Lakini sasa yani yule dada yupo kwenye hali ya uchungu, yupo tayari kujifungua, lakini ikawa anajifungua, yani akawa anashindwa kujifungua.
Okay, daktari kashapewa maagizo na bosi wake amfanyie check up ili aweze kuangalia kama ni uchungu au la. Nini ambacho kilijiri?
Basi kilichojiri pale, yule daktari, yule mama kwenye ile hali ya kujifungua ikawa inashindikana kujifungua, kwa sababu ilikuwa yule mama hajifungue, ikawa mtoto anatoka tofauti na sehemu husika. Basi ikabidi yule daktari atoke amfuate yule baba, amwambie, bwana, vipi, mke wako yupo kwenye hali mbaya, kwenye hali hatarishi. Kwa hiyo yani kuna kitu ambacho kinanishangaza. Bwana, je, tunafanyaje? Na maana wewe yule mwanamke anashindwa kujifungua, mtoto anatoka kwenye njia sio, kwa hapa tunafanyaje? Akamwambia anatoka, ikabidi yule baba ashangae. Mtoto anatoka kwenye njia sio, kwa sababu gani daktari? Akamwambia kwa sababu mke wako alikuwa anaingiliwa kinyume na maumbile. Akamwambia hapana, sikuwahi kumtendea hata siku moja mke wangu. Akamwambia hapana, ni vitu viko wazi vinajionyesha, kwa sababu nimefanya kadri ya uwezo wangu. Mimi naona kabisa kwamba mtoto anatoka njia tofauti ambayo na hiyo. Akamwambia hapana daktari, hivyo vitu vinanishangaza sana, na ndio kwanza nakusikia wewe. Ina maana kwa sababu mwanamke wangu mimi, mtoto wa kwanza hazai kwenye njia ya kawaida, mtoto wa pili hazai kwenye njia ya kawaida, huyu wa tatu hazai kwenye njia tofauti. Ina maana huyu bwana, hapana, mimi daktari sikuweza kumfanyia mke wangu kitu kama hicho, sikuweza kumtendea mke wangu kumuingilia nyuma na maumbile. Hapana daktari, hiyo mimi nani na yani nakwambia daktari, hivyo kitu mimi siwezi. Akamwambia ndio vitu vinaonyesha, na kama mimi ina maana mimi ndo naona, na mimi ningekuwa kitu tofauti ningekwambia. Akamwambia lakini tusicheleweshe muda, ngoja kwanza nikaokoe maisha ya mke wako. Kweli yule daktari Mungu alimjalia ni upeo mkubwa, na ndio maana alikuwa amefungua hospitali ya mwenyewe pale nyumbani. Na kwa sababu yule baba alikuwa anamwamini sana yule daktari kwa hali ya ukubwa aliokuwa nao, kweli yule baba akafanya nao kuna huku, akamfuata tena mara pili. Akamwambia sina jinsi ya kumfungulisha mke wako, hapa ni njia ya operation tu ndio niweze kumuokoa maisha ya mke wako. Yule baba kwa kusema kwa vile alivyokuwa na jazba hakuweza kumjibu chochote daktari. Kweli daktari akatoka akaenda Kumfanyia sasa, akamwambia naomba mimi na wewe tujitahidi na madaktari wangu wote, ikishindikana basi tutaangalia hapo mbele, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunaweza tukafanikiwa hili. Kweli yule baba akamfanyia operation yule mama, akajaliwa akazaa mtoto, akapata mtoto wa kike. Kweli alipotoka pale akamwacha mapumziko, yule daktari akamrudia tena yule baba, akamwambia nimekuja kukusisitizia tena wewe kama mwanangu, kwa kweli sikuwahi kuona hiki kitu kitokee, na mimi nimefanya, ina maana hapa tungeenda kuna hospitali nyingine yoyote kubwa, ina maana ni kitendo cha aibu, kwa sababu ule ni mkeo, kwa nini umefanya kumpitia mkeo vile? Akamwambia daktari, nakusisitizia mimi huko, yani nakuamini, sikuwahi kumtendea mke wangu kitu kama hicho, sikuwahi kumfanyia mke wangu mambo kama hayo, yani na hapa na hapa na hapa. Na ndio maana inanishangaza sana kuniambia kwamba mke wangu anaweza kujifungua kinyume na maumbile. Akaambia ndio hivyo, yani utake ukatae, lakini ndio hivyo. Lakini kikubwa shukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kwa kujifungua. Basi hivyo vingine mtaenda kujadiliana nyumbani, lakini sikupendezewa kuja kukuta kitu kama hichi ambacho kilichomkuta mke wako. Akaambia kweli ni hivi vitu ni changamoto, lakini changamoto ni hizi mnazofanya nyinyi vijana ni tofauti. Kweli yule baba, yule daktari hakaa kwenye hali ya kulalamika. Na hisi yule baba yani vilimkwaza sana, kusema kwa Mungu, yule daktari vilimkwaza au vilimsikitisha, kwa sababu wale ni kama wanae, kwa sababu yule baba alikuwa ni mtu mzima kidogo yule daktari. Badala ya hapo yule baba akarudi nyumbani, kurudi nyumbani kwenye hali kama ya kuchanganyikiwa. Kweli alivyoingia nyumbani mimi nilimkuta na kwenye hali ya utofauti, lakini mimi najua ni kitu gani kinachotendeka, sababu naona kwenye ile pete yangu, napitia kuona kwenye ile pete yangu mambo yao, kwa sababu mimi walikuwa wanishirikishi. Basi yule baba alivyorudi akawa amempigia simu, mtu alikuwa amempigia simu, lakini kwa maongezi niliokuwa nayasikia, ina maana yule ni rafiki yake.
Anaomba ushauri.
Ya anamuomba ushauri. Kwa ushauri yule alikuwa anamwambia kusema kwa Mungu, sababu ile ni simu sikuweza kusikia, ila tu nikawa nasikia yeye jinsi anavyoongea. Kweli alivyotoka pale yule baba akafungua lango moja kwa moja, akampigia kwanza simu mke wake. Kumpigia simu mke wake akamwambia ruksa unapewa lini? Wavokopo anajibizana, mimi kwa kusema kwa Mungu sikujaji sana. Umeona? Basi yule baada ya siku tatu yule mke akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani yule mke akamwambia mke wangu, nataka uniambie ukweli, salama yako mimi hapa nia yangu wewe uondoke hapa nyumbani. Kwanza nataka niangalie hivi vitu vimetokea wapi. Nataka kwanza kabla hujaondoka, hujatoa mguu kwenda kwenu, nataka uniambie mke wangu haya mambo umeyapata wapi? Au kuna mtu gani anakutendea hivi vitu? Ina maana mke wangu umefikia hatua ya kunisaliti mpaka unaenda kutembea kinyume na maumbile? Ina maana wewe, ina maana una huyu mtu gani mwenye roho mpaka aje akakufanyia kitu kama hicho? Na wewe usaliti gani mke wangu ulivyofikia mpaka unaenda kutenda hiko kitendo? Kweli mke wangu. Akamwambia mume wangu, sikuwahi katika maisha yangu kutenda hiko kitu. Sikuwahi kufikiria kufanya hiko kitu mume wangu. Na mimi mwenyewe kwa kweli wewe inakushangaza, hata mimi inanishangaza, kwa sababu sikuwahi kwenye maisha yangu kufikiria hiko kitu kufanya. Na sikutegemea kwamba hii hali itakuja kunikuta. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Najiuliza hii hali mimi nikutaje? Akamwambia unanidanganya. Wewe unajua. Hakuna eti mwanamke akose kujua kabisa. Wewe unajua chanzo kimetokea wapi. Na unajua msababishaji ni nani. Wewe ndio ulosababisha. Hamna mtoto akutoke kulupu kulupu ikukute hii hali. Ni ndoto au utakuwa umeota au kuna kitu kinakufanyia iko kitu, mimi nakataa. Hakuna, wewe una mwanaume. Akamwambia mume wangu mimi sijui. Sijui. Yule mwanamke akawa analalamika kwa kulia, kwa kusema ukweli wa Mungu. Basi akamwambia mimi ninachokifanya hapa, toa mabegi yako uweze kuondoka. Kweli yule dada na yule baba katoka na kwambia, akachukua ile mibegi kaenda kuitupia kwenye gari, kamchukua mke wake ayabeba, kabeba kile kitoto, hata jinsi alivyokishikashika kwa kweli ni huruma. Ila hakufikiria kitendo anachokifanya wala hakufikiria kitu gani anachokitenda yule baba. Kweli akamchukua yule mke wake akampakiza kwenye gari, akampeleka mpaka kwao.
Wakati anampeleka mke wake nyumbani kwao, wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli mimi nilikuwa kwenye hali ya masikitiko sana.
Kwa sababu kitendo anachofanyia yule mama ni tofauti. Hawa kipo sawa kabisa, kwa sababu yule mama na kitendo anachokitenda hakujua kama kile kitendo anachofanya mke wake, kama amefanya mke wake ni yeye au si yeye. Lakini kwa mafikira yake yule baba anajua kabisa kwamba kitendo kile mke wake amemsaliti, ametoka nje na ndoa yake.
Wakati pete yako inakwambia kila kitu na inakuonesha na imeshakufanyia maajabu, pete yako uliipa jina gani?
Niliipa pete ya maajabu.
Pete ya maajabu.
Yeah.
Kwa vile ambavyo imekutendea.
Yeah, niliita hivyo pete ya maajabu. Yaani niliita pete ya maajabu kwa sababu vitu vilivyokuwa vinatendeka na vitu vinavyonifanyika ni lili kabisa. Yeah.
Wakati mme wako, mme wa bosi wako anakuja kukuelezea kwamba afanye kile kitendo ambacho alitaka kukifanya na mwisho wa siku akafanya kwa bosi wako, ulimuona ni mtu wa namna gani?
Nilimuona mtu wa tofauti. Kwa sababu nilimuona mtu wa tofauti ambavyo vile alivyokuwa ananiambia mimi aniingilie kinyume na maumbile. Ni ukweli hapo ndo nimemuona na mwanaume ni tofauti au kuna utofauti. Yeah.
Kuna kitu chochote ulitamani kumwambia kutokana na the way ambavyo alikuwa anakuambia?
Nilitamani, lakini kwa vile alivyokuwa ananichukulia yeye, hata kama ningekuwa na tamani kumueleza kile kitu hakuweza kunielewa na wala asingenielewa.
Bosi wako wa kike anafukuza kwa ajili tu ya kujihusisha na mapenzi kinyume na maumbile, lakini pia tabia hiyo amefanyiwa na mume wake mwenyewe bila kujua kwamba yeye ndo anayemfanyia, na wewe ndio uliyesababisha baada tu ya pete yako kuiamuru ufanye kile kitu. Vipi kuhusiana na ndugu zako? Mama yako mkubwa aliwahi kuelezea kwamba chochote kitakachokuja kitakuwa hivi na hivi?
Kwa kunielezea hakuwahi kunielezea, kwa sababu yeye mimi katika safari yangu kama nilivyokuambia, nilivyofika pale alinikabidhi tu. Ina maana yeye hakunielezea chochote kwamba kipi kitachokutokea au kitu gani utaenda kukutana nacho. Yeah.
Okay.
Kwenye hali mbaya ya uchungu. Yaani namuona kabisa mtu analalamika, anaumia, akampeleka, maana wenzetu wale wanakuwa na madaktari wao. Akampeleka yule, yani yule baba kwa nyumba yake, lakini ana huduma mule mule ndani kwao. Ina maana kwa sababu yule baba ni alikuwa daktari mkuu.
Wakati bosi wako amemrudisha mke wake kutoka hospitali na wewe tayari ulishafahamu kila kitu ambacho kimeendelea na ukagundua kwamba bosi wako amejifungua kwa njia ya operation, lakini alitakiwa ajifungue kwa njia ya kawaida. Kwa kile ambacho kimefanyika ni kwamba amejifungua kwa njia hiyo kwa sababu alikuwa akifanya mapenzi kinyume na maumbile na akiingiliwa kimaajabu na mume wake. Kitu gani ambacho ulitamani kumwambia bosi wako wa kike baada ya yote hayo kutokea?
Kweli nilitamani nimchukue bosi wangu nimwambie, lakini ikawa nashindwa. Kwa sababu nikawa najishauri nitaanzia wapi mpaka nimfuate. Maana pale ilikuwa bosi wangu kashaondoka mume wake baada ya kumfukuza. Alikuwa hayupo nyumbani. Pia nikawa najiuliza nitamfuataje bosi wangu kumueleza ukweli? Nitafuataje bosi wangu kumwambia? Kwa sababu niseme nije niende nikamwambia bosi wangu mimi ni kitendo hicho ndicho nikifanya mimi, siwezi nitajua labda atanichukulia mimi maamuzi gani au atakuja kunichukulia mimi ni nini. Na bosi wangu bado anampenda mume wake. Kwa hiyo nikawa nashindwa jinsi ya kutoka kwenda kumwambia bosi wangu kwamba mimi ndo nilivyokuwa na tena, kwa sababu mume wako mimi alinifuata, alitaka mahusiano na mimi. Ni yani kwa kweli nilishindwa. Nilishindwa.
Ulivyomuona bosi wako uliona kwamba ana zile tabia za kufanya mapenzi na mwanamke mwingine tofauti na bosi wako kwa kinyume na maumbile, lakini kwa bosi wako alikuwa afanye hivyo?
Kwa bosi wangu wa kiume, yeye ndo alipendezewa na hilo swala. Lakini kwa mke wake alikuwa hatendi hilo swala. Kwa sababu laiti angekuwa anatenda kwa mke wake, basi mke wake angekuwa mzoefu. Ina maana asingepatwa na lile tatizo kwamba mtoto atoke nje ya maumbile. Kwa hiyo ina maana kwa mke wake alikuwa hatendi kwa kitendo. Yeah.
Wakati umeshafahamu hicho kitu ambacho kimetatokea tayari, ulikuwa unatamani nini?
Kitendo kilichotokea, yani mimi nilikuwa natamani pale niweze kuondoka nyumbani. Yeah.
Unajua kabisa hapa sina safari ndefu ya kuishi.
Kwa Kwa sababu yani sina, yani nikawa natamani nitoke, niondoke kabisa, yani niondoke. Lakini pia ikawa nashindikana mimi kuondoka. Kwa sababu passport anayo bosi wangu, lakini sasa natamani niende hata nikamwambia bosi wangu naomba passport yangu mimi niweze kuondoka nyumbani. Na pia hata ningeenda angeniuliza unataka kuondoka kwa sababu gani? Hauli, hauishi kwa raha, hauna nini? Kwa sababu yani nikawa najiuliza mambo mengi sana. Kwa hiyo sikuweza kwenda kumwambia bosi wangu mimi nataka kuondoka, lazima angeniuliza maswali.
Ulishawahi kuwasiliana, ulikuwa tayari umeshawasiliana na mama yako mkubwa kwa kile kitu ambacho pete yako imekusaidia?
Kwa kuwasiliana na mamangu mkubwa niliwasiliana naye awali lile tendo lilotokea, nikamweleza mama mkubwa, akanambia endelea, na mimi najua kitu gani kinachoendelea, si kwako tu, mimi najua, na ndio maana nikakupa mfano mdogo. Yaani wewe unauona ni mfano mkubwa, lakini huo ni mfano mdogo tu. Lakini mfano mdogo mimi najua, yani wewe ulivyotoka hapa awali hadi matatizo yanavyokukuta, mimi najua na natambua ni nini mbele kitakachokuja kutokea. Huo mimi nimekupa mfano mdogo, lakini mfano mkubwa nao mwenyewe.
Kwa hiyo mamako mkubwa alikuwa anafahamu kitakachoenda kutokea na alikuwa anafahamu kinachotokea wakati unaiamuru pete yako ikusaidie yale yote ambayo yaliweza kutokea.
Kweli ina maana mamangu mkubwa alikuwa anajua kinachotokea kwa sababu kile kitu kimetoka kwenye mikono yake. Lazima afahamu. Kwa ina maana mimi kadri kila kumbe hatua ninavyoenda, ina maana mamangu mkubwa channel zake nahisi alikuwa kashazi seti. Kwa ina maana mimi alikuwa anasubiria tu kusikia maongezi yangu mimi au matamshi yangu mimi kumpigia simu, lakini yeye lecture zote alikuwa anazo. Kwa ina maana hata kama nilivyomwambia sikumsikia kusita, sikumsikia kushtuka. Kwa ina maana yeye channel nzima mamangu mkubwa anayo, inaelekea mamangu mkubwa ni mtu mkubwa.
Mamako mkubwa ni mtu mkubwa kama jina lake.
Yeah.
Okay, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na dada yetu hapa ambaye ni mfanyakazi, alikuwa akifanya kazi Oman, lakini alipitia changamoto kubwa na changamoto hiyo ilitatuliwa na pete ambayo alipewa na mama yake mkubwa. Ilikuwaje kwaje? Au sio bwana? Ilikuwaje kwaje akapewa pete? Kwa nini mama yake mkubwa alimpa pete hiyo ambayo ilimsaidia akiwa Oman akifanya kazi za ndani kama mdada wa kazi, na aliyesababisha tatizo hilo ni bosi wake wa kiume. Endelea kusikiliza mpaka mwisho, lakini pia mwendelezo upo na tutaendelea kukupa mwendelezo mpaka mwisho wa stori hii na mkasa huu ambao ulimkuta dada yetu ambaye alikuwa akiishi Oman. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update zote, matukio na mikasa yote ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia jamii ina mikasa mingi sana. Kuna baadhi ya watu wanapitia changamoto, kuna baadhi ya watu wanapitia mateso makali. Inakuwaje kwaje? Kama una changamoto au una mkasa wowote uliwahi kukutokea au ndugu yako aliwahi kutokea, comment hapo chini kwamba mimi na mkasa nipo sehemu fulani. Tutakachokufanya ni kwamba ni kukutafuta, lakini pia tutaweza kuja mpaka hapo ulipo ili tuweze kufahamu ni nini ambacho uweza kukutana nacho. Una uwezi jua utaweza kuokoa watu wangapi. Lengo kubwa ni kwamba kuna baadhi ya watu wajifunze kwa kile kitu ambacho kinatokea. Bwana, kama kawaida